Nzima namna utendaji wa kazi Wasafi hapa, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unahisi kwamba bwana Mchaga nimekiongeza tangu niingie hapa?
Cha kwanza ni ubunifu na namna ya kufikiria vitu. Ubunifu na namna ya kufikiria vitu. Wasafi tumejikita sana kwenye ubunifu. Huwa tufanyage kitu cha kawaida. Huwa tunahakikisha tukifanya kitu tunafanya kitu kikubwa, na ndio maana watu wakionaga majambo yetu kwenye mitandao wanakaa attention kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinakuja. Kwa mara nyingi huwa tunawekeza sana akili na ubunifu kwa ajili ya kuja na kitu kizuri ambacho kitapendwa. Umeshaona project nyingi sana ambazo tumezifanya, leo ambapo tunatengeneza tension, sijui umeiona, you understand? Ehe. Vitu kama vile kukaa chini kubuni kitu ambacho kitakuwa attractive, kitavutia, lakini kitakuwa kina ubunifu ndani yake. Kwa hiyo nimejifunza ubunifu, lakini pia moja kati ya kitu ambacho pengine watu wafahamu pia ni love. Wasafi watu wanaishi kwa love sana. Kuna upendo pia, nimejifunza upendo, watu wana upendo sana. Tunaishi kwa upendo, changamoto zinapotokea watu wanakimbiliana, watu wanashikana mikono. Kwa hiyo upendo, love, I mean upendo, lakini pia ubunifu, creativity na kujituma. Yes, kuna vitu vingi sana tunajifunza humu ndani. Vingi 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 sana. Yeah.
Unafanya kazi Wasafi. Kabla ya kuja Wasafi, nadhani ulikuwa unamuona tu Diamond kwenye mitandao akifanya muziki wake. Ulikuwa ni shabiki wa Diamond ama ulikuwa ni shabiki wa msanii gani?
Of course mimi nimekuwa shabiki yake muda mrefu sana. By the way, sio Diamond tu. Mimi ni shabiki wa wasanii wengi. Wengi tunawasikiliza. Mimi namsikiliza kila msanii. Si umeelewa? Kwa sababu career yangu na kazi yangu inanitaka niwe hivyo. Sio kumsikiliza tu mtu mmoja. Lakini mimi nimekuwa shabiki yake muda mrefu sana, yani kabla hata sijaanza kazi. Si umeelewa? Enzi hizo ndo tunakuwa tunaona nyimbo zake, nenda kamwambie. Tushazitumia sana shule kutongozea kipindi hicho, nenda kamwambie manyimbo yake mengi yote, Mambagala nini.
We,
Kwa hiyo mimi nimekuwa shabiki yake muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuja hapa nimekuwa shabiki yake muda mrefu.
miaka hiyo moyo wangu kuna ngoma fulani.
Moyo wangu nini, tangu anaanza.
Okay. Sawa. Nakumbuka wakati Diamond anaanza muziki, yani wengi walimpuuza sana Diamond kwamba bwana mwamba hawezi kutoboa huyu. Lakini baadaye mpaka sasa hivi Diamond sio yule ambaye wanaenda kamwambie Mbagala mpaka sasa hivi. Kwa wale watu ambao walimpuuza Diamond, hivi sasa hivi wanaweza kawa wanamuonaje?
Of course ni funzo. Inakuwa ni funzo kwamba kuna kauli moja tunasema usimdharau usiyemjua ama usimchukulie mtu poa. Sio, umeelewa? Uwe unamjua mtu uwe humjui, usimdharau. Hata hapa sasa hivi watu wanaweza wakawa wanakuchukulia poa, lakini hawajui miaka miwili au mitatu au hata miezi kadhaa mbele wewe utakuwa nani. Hata kuna watu walikuwa wananidharau mimi labda na kunichukulia poa, lakini hawakujua labda miaka kadhaa mbele nitakuwa nani au miaka kadhaa mbele ijayo mimi nitakuja kuwa nani. Lakini tuko hapa, si umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu, kumdharau mtu na kumchukulia mtu poa, lakini tujifunze kuto kumchukulia mtu poa kwa sababu hujui mbele, kesho na kesho kutwa atakuja kwa nani. Ametu prove wrong kwa ukubwa sana Diamond wa kipindi kile, sio sasa hivi. Ni mtu ambaye ametufundisha kwamba aliweka jitihada, juhudi kwenye muziki wake, alikuwa anaamini katika ndoto zake, ameweza kupambania ndoto zake, na sasa hivi tunamuona hapa anatuwakilisha kwenye mataifa makubwa, amefanya ngoma kubwa, kwenye matuzo makubwa mengi ameshachukua. Kwa hiyo hii inatufundisha tuweke jitihada na juhudi katika kile ambacho tunakifanya ili kuweza kufikia malengo, ili kuweza kuzifikia ndoto. Usimdharau usiyemjua, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa atakuja kuwa nani.
Nataka tufahamu kidogo kuhusu mwenendo mzima wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wake. Maoni kwamba sasa hivi bwana Diamond amebadilika, Diamond alikuwa anafanya vizuri zamani, lakini kwa sasa amechange kwenye muziki wake tofauti na muziki wa zamani. Hii wewe unaionaje?
Kwamba amechange kwa maana kwamba yani afanye vizuri au sijaelewa hapo vizuri.
Kwamba bwana sasa hivi bwana Diamond anaimba nyimbo ambazo haziendi viral kama nyimbo zake za zamani.
Kwa Masafa kaka, si unajua? Umeona mwitikio wake?
Kwa Masava.
Kwa Masafa si unajua? Umeona mwitikio wake? Haya. Shu si unajua? Umeona mwitikio wake? Si ndio? Yope.
Yope remix.
Haya, hiyo.
Hiyo waiona hiyo?
Sasa Mtu akisema kwamba nyimbo haziendi viral, huyo atakuwa ni mtu ambaye pengine labda hamjui Diamond ama hamfuatilii Diamond au hajui chochote kuhusiana na industry ya muziki.
Kwa hiyo huenda wanamkosoa tu lakini hawajui.
Hawajui. Mbona ngoma zimeenda viral jamani, Makomasava, na mbona vitu viko wazi? Mbona vitu viko wazi? Ngoma zimeenda viral.
Okay. Ni kitafakari namna ngoma ambazo Diamond ameziachia miaka kadhaa iliyopita, lakini pia mwaka huu. Miongoni mwa ngoma ambayo imeenda mbali sana, imevunja rekodi mpaka wasanii wakubwa kina Chris Brown amefanya challenge. Wasanii wengi wakubwa, yani wale majanti wenyewe Komasava walisikiliza, wenye kufanya challenge wamefanya challenge. Unadhani kwa nini Diamond hili goma la Komasava ndo goma ambalo limempa ukubwa zaidi? Kwa nini?
Nadhani ni kwa sababu ya lugha ambazo zimetumika mle ndani, lakini pia ubunifu, idea. Komasava ni wimbo wa salamu, yaani kwa maana kwamba kusalimia, na kuna baadhi ya mataifa ameyataja mule, si ndio? Komasava ni ki French kutoka Ufaransa, ni hao, kuna Kichina, nadhani kuna Kihispania mule, si ndio? Kuna lugha kubwa za mataifa mbalimbali, kuna Kiingereza lakini pia kuna Kiswahili. Kwa hiyo ni wimbo ambao umependwa kwa sababu ni wimbo ambao umegusa mataifa mbalimbali. Ulikuwa unazungumzia salamu, si ndio? Wimbo ambao umetumia lugha za mataifa mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa pia rahisi kwenda viral, lakini pia ubunifu kwa maana ya kwamba idea, lakini pia mpaka dancing styles ni vitu ambavyo vimependwa. Umeelewa? Kwa hiyo imekuwa rahisi wimbo wa Komasava kupenya kwa sababu ya lugha, maudhui ya lugha, lakini pia idea ya wimbo mzima kwamba ni salamu za mataifa mbalimbali, lakini pia dancing style zimekuwa ni kivutio kwa watu wengi, na ndio maana wimbo umekwenda.
Huwezi kuimba Komasava bila kupeana mikono,
Sijakuelewa.
si ndio? Si salamu? Yaani kwamba hata wewe sasa hivi ukiamua kuimba Komasava,
Sio lazima, sio lazima. Unaweza kumpa mkono, unaweza usimpe mkono. Unaweza kusema tu Komasava. Safi tu. Yani tunapungiana kwa mbali. Bwana Komasava, habari gani? Ni hao. Hivyo inawezekana.
habari gani? Sasa kwamba liua huko.
Noma, noma sana. Wewe mwenyewe umeona?
Unaona mle ndani. Ukiona mpaka Chris Brown anacheza hiyo ngoma, mzee, sio mchezo.
Imeenda viral. Sasa huyu ndo Diamond Platnumz.
Okay. Wengi walitarajia kwamba baada ya Chris Brown kufanya challenge ama kucheza Komasava, labda kuna lolote linaweza likatokea kati ya Diamond na Chris Brown, lakini mpaka sasa hatuoni kuna nini labda kinazuia.
Siwezi kukupa jibu la moja kwa moja kwa sababu sifahamu utaratibu wao na mipango yao ikoje. Hilo ni swali ambalo pengine yeye angeweza kujibu vizuri zaidi, lakini mimi naamini vitu vizuri vinaweza vikaja kwa sababu tayari connection ipo. Ni watu ambao wana click, ni watu ambao wanazungumza. Kwa hiyo mimi naamini chochote kinaweza kutokea wakati wowote ule.
Na ina maana kwamba Chris Brown baada ya kucheza Komasava walianza kuzungumza Diamond na Chris.
Wana mawasiliano muda before hata Komasava.
We Mchaga.
Sasa wewe unachukuliaje? Wewe Diamond unamchukuliaje kaka? Diamond unamchukuliaje? Yule ni msanii mkubwa. Sio, umeelewa? Walikuwa na mawasiliano kabla, lakini baada ya Komasava tuliona akacheza. Lakini tunaamini kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Kwani unadhani Jason Derulo na Diamond wamejuana kwenye Komasava tu? Sio walikuwa wanajuana before hata Komasava?
Diamond na Jackson. Kwa hiyo kabla ya Komasava walikuwa wanajuana, wanachati. Nakumbuka siku moja Diamond akiwa Marekani nadhani aliposti chati akiwa na chat na Jason Derulo. Wengi waliona kama ni kiki kwamba Diamond bwana, tumekuzoea bwana, wewe mtu wa kuboost vitu.
Lakini sasa umeona eh? Kwa hiyo yule ni msanii mkubwa. Kwa ni vitu vya kawaida, tutarajie chochote kwa wakati wote kati ya Diamond na Chris Brown.
Sawa.
Watu kama wakina Gerald Hando, wakina Musa Kipanya na wengine wengi, wakina Lil Ommy, wengine wengi wote hao ambao tayari walikuwa wameshanitangulia kwenye industry. Kwa hiyo maana yake hapo unapata exposure, unajifunza vitu vingi, lakini pia nipo kwenye platform kubwa ambayo inanipeleka mbali kwa ukubwa. Yeah.
Wazee wa minyama umemtaja mtu mmoja tu, kwa nini?
Labda pengine wengine sijawakumbuka kwa haraka haraka, lakini si wataja wote.
Umemtaja
Zembwela pia yes, wote Zembwela, Maulidi Kitenge, lakini pia yuko hapo Musa Kipanya pamoja na Gerald Hando.
Hao ndio wazee wa minyama.
Wazee wa minyama, yeah.
Okay. Sawa.